Jambo la pili, uponyaji wa binti ya mama Mkananayo. Uponyaji wa binti wa mama Mkananayo ni ushahidi tosha. Uponyaji wa binti wa mama Mkananayo ni ushahidi tosha wa uponyaji uliobebwa na meza ya Bwana. Uponyaji wa binti wa mama Mkananayo ni ushahidi tosha wa uponyaji uliobebwa na meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huoni hili jambo likijirudia mahali pengine kwa staili hiyo, kwamba huyu kuna mama mwingine au kuna baba mwingine ambaye ameona sura ya Yesu ya chakula, sura ya Yesu ya meza ya Bwana, akapitia kona hiyo kwa ajili ya uponyaji. Wengine walienda kutoka kona nyingine wakapata uponyaji wa kwao na uponyaji wa ndugu zao, lakini aliyekwenda kwa sura aliyokwenda nayo mama Mkananayo, huoni picha ikijirudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposoma na kutafakari habari za huyu mama, kumebebwa kitu kikubwa sana kilichofichika juu ya sacrament. Juu ya sacrament. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kile kilichofanyika na kwamba kimeandikwa ni ushuhuda, ni ushahidi, ili kusudi mtu mwingine ambaye anataka uponyaji kwa ajili yake au kwa ajili ya mtu mwingine anaweza akatumia na kupita njia hiyo hiyo akapokea uponyaji. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena, nasema hivi, ule ushuhuda wa yule mama kupokea uponyaji kwa niaba ya binti yake na binti yake kupona ni ushahidi tosha kabisa wa kutusaidia sisi ili tunapotafakari na kutizama hii picha kila wakati tutiwe moyo na kujua ya kwamba na sisi tunaweza tukapita njia hiyo hiyo tukapokea uponyaji kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwasomee baadhi ya shuhuda hapa. Baadhi ya shuhuda. Hivi Bariadi tulienda lini? Mwaka huu? Mwaka huu? Unajua saa nyingine tunazunguka sana mpaka najaribu kukumbuka kalenda. Kwa sababu saa nyingine sijui kama niko mbele ya kalenda au kalenda iko nyuma au kalenda iko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa nyingine tunakuwa Jumamosi, nafikiri tuko Jumapili. Kwa mpaka uje utulie ujue tarehe zimekaaje na siku zimekaaje. Saa nyingine mpaka tuulizane na mke wangu, leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Lakini ndio maisha ambayo Mungu ametupa. Kwa tulikuwa Bariadi, na tulipokuwa kule Bariadi tulikuwa na kongamano la kanda ya Ziwa. Na tulipokuwa na kongamano kanda ya Ziwa, ikifika wakati wa sacrament, Mungu akanipa habari za mama Mkananayo. Lakini kutoka kona nyingine, hiki ninachosema hapa wao hawakukisikia. Kwa tulikuwa tunafundishana namna ya kuimarisha imani ya kupokea wakati unashiriki. Na watu wakaanza kuja kushiriki. Na baada ya pale nikawaambia, jamani, andikeni shuhuda zenu. Kwa sababu kama mama Mkananayo tusingepewa shuhuda yake, tungekuwa na wapi pa kutafakari. Kwa hiyo andikeni bwana, msinyamaze na huo shuhuda. Kwa hiyo wamekuwa wakiandika, wamekuwa wakiandika, wamekuwa wakiandika. Na nitasoma tu labda mbili tu, mbili tu.
Mmoja anasema, kwenye meza ya Bwana nilikaribia kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kijana wa ndugu yangu ambaye alikuwa mgonjwa wa siku nyingi, hawezi kunyenyuka ila amelala. Kumbuka tulikuwa Bariadi. Sasa nyinyi wengine hamjajua huko Bariadi. Na huyo mgonjwa alikuwa Meatu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema niliomba uponyaji kwa ajili yake. Kama inakumbukwa, ibada hiyo ya meza ya Bwana ilifanyika jioni. Na baada tu ya ibada hiyo, majira ya saa 1 kuelekea saa 2 usiku, nilipigiwa simu na mmoja wa wazazi wa mtoto akiniambia kijana aliyekuwa mgonjwa hawezi kunyanyuka kwa siku nyingi. Ghafla wamemuona jioni hiyo ameamka mwenyewe na kuanza kutembea, kwa maana ya kwamba amepokea uponyaji. Majira niliyoambiwa kijana alinyenyuka ni majira hayo hayo tulipokuwa tunaendelea na ibada ya meza ya Bwana. Nilimwambia kuwa nilikuwa kwenye maombi kwa ajili yake na walifurahi sana, kwani awali hawakuwa wanajua kuwa nilikuwa nimepeleka ajenda ya maombi mbele za Bwana kupitia meza ya Bwana. Utukufu kwa Bwana aliyeyatenda hayo maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa unaona kitu alichofanya, alitafakari ule ushuhuda kwamba kama huyu mama Mkananayo ameweza kwenda kupokea uponyaji. Na angalia jinsi alivyoandika shuhuda. Angekuwa amesikia somo hili, ungesema ameona kitu cha meza ya Bwana kwa staili hiyo. Lakini sikufundisha kwa staili hawa wazee walikuweko. Sikufundisha kwa staili. Nifundisha kwa staili nyingine. Lakini unaona jinsi ambavyo picha aliyoipata. Unaona kwenye shuhuda wake anasisitiza juu ya meza ya Bwana. Anasisitiza juu ya meza ya Bwana. Anasema nilipeleka ombi langu kupitia kwenye meza ya Bwana. Kwa lugha nyingine, meza ya Bwana haikuwa meza ya Bwana, ni Yesu alikuwa pale kwa ajili ya kazi yake. Na uwe na uhakika, akatiwa moyo kwamba kama yule mama Mkananayo aliweza kupata nafasi ya kuchukua uponyaji kwa niaba ya mtu mwingine, inamaanisha na mimi naweza nikaenda nikachukua uponyaji kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo akamkumbuka mtoto wa ndugu yake ambaye alikuwa hawezi, hanyenyuki, hatembei muda mrefu, akaenda kwa niaba yake kupokea uponyaji. Na saa hiyo hiyo kule alikokuwa, kama vile ilivyokuwa kwa mama Mkananayo. Maana Biblia inasema saa hiyo, ukisoma kile kitabu cha Marko anasema saa hiyo hiyo akapona. Na yeye anaeleza kitu hicho hicho. Anasema alijaribu kuangalia saa yule alipokuwa anatembea amepona saa ngapi. Ni kipindi kile kile tulichokuwa tunashiriki sakramenti. Okay. Mkananayo, mama Mkananayo tumesoma kwenye Biblia. Hii ni habari iliyotokea mwaka huu. Inafanana fanana kabisa. Kwa nini nakueleza hiki kitu? Ili ndani yako utiwe moyo ya kwamba naweza nikatafakari na mimi nikapita njia hiyo hiyo aliyopita mama Mkananayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwingine akaandika ushuhuda, anasema nimekuwa na mama yangu mgonjwa sana kwa muda mrefu. Yuko chumba cha wagonjwa mahututi hapo hospitali ya Bugando kwa sababu alipata stroke upande mmoja wa mwili wake kuanzia kichwani hadi chini kwenye mguu wake mmoja. Madaktari walikuwa wamekata tamaa naye, wakatushauri tusiendelee kupoteza pesa nyingi, kwani hali yake ilikuwa mbaya sana na kukatisha tamaa kabisa. Kipindi cha kongamano nilikuwa nikifunga simu ili nipate utulivu wa kuomba. Siku moja ya mwisho wa kongamano, baada ya kipindi cha mwisho cha meza ya Bwana, nilipofungua simu nilikutana na ujumbe toka kwa ndugu zangu wanashangilia kuwa Mungu ametenda kwa mama yetu aliyekuwa amenyenyuka akitembea na kuanza kutoa maneno na kuzungumza pole pole kwa kueleweka maneno yake, kitu ambacho hakikuwepo kwa muda mrefu.
Tulipigiana simu ndugu wote wa familia na baadhi yao watu wa ukoo kwa furaha ya uponyaji kwa mama yetu. Kila mmoja alikuwa ameshikwa na mshangao kwa tendo hilo la ajabu. Ndugu zangu hawakujua kuwa mimi nilikuwa kwenye kongamano la maombi, ila kila mmoja alimtukuza Mungu, kwani ilitokea ghafla na kwa uponyaji mkubwa mno. Kila mmoja akatambua kuwa kuna nguvu zaidi ya madaktari iliyotenda kazi kwa mama. Anasema ndipo nilipowaambia kuwa nilikuwa kwenye kongamano la maombi, kwamba nilishiriki meza ya Bwana kwa ajili yake jioni ya siku hiyo. Walipoona muujiza wa uponyaji kwa mama, walikubali na kusema hakika huyu ni Mungu tu. Mama sasa anaendelea na mazoezi ya kutembea na kuzungumza. Sifa na utukufu ni kwa Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninaweza nikakusomea na kukusomea shuhuda ziko nyingi. Alikuwa anatueleza mtu mmoja kutoka Kenya, wale waliokuja kutoka Kenya, walipoenda Kenya wakaamua kurudi kuja kutuona Arusha. Tukaambia njooni tu wakati tuna nafasi. Wakaja wakawa wanatueleza matendo makuu ya Mungu aliyowafanyia. Na mmoja wapo mmoja anasema nilishiriki kwa niaba ya mama ya rafiki yake ambaye alikuwa anaumwa, hawezi hata kunyanyuka peke yake. Anasema baada ya sacrament akacheki na mwenzake kule, yule mama ghafla hali yake ikabadilika. Alikuwa hawezi kula chakula kigumu, akaanza kula chakula kigumu. Chakula kilikuwa hakikai tumboni, anatapika, hakutapika tena, na afya yake ikaendelea hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nilishirikishwa message pia ya mtu mwingine ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukimwi wakati wa sacrament pale Dodoma. Baada ya lile kongamano alienda hospitali kufanya check up, wakakuta yuko negative. Na hiyo hali ilimtesa sana, kwa sababu hata alipotaka kuolewa ilikuwa shida sana kwake. Mwenzake alipogundua kwamba ana shida ya ukimwi akamwacha. Sasa fikiria kitu kilichotokea alipokisikia kile tulichokuwa tunazungumza pale kwenye kongamano juu ya kilichoko kwenye chakula cha Bwana, akaenda kuchukua uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shuhuda nyingi ambazo watu wameandika, na wewe kama unao ushuhuda wako usinyamaze, ili kesho na kesho kutwa tuweze kuwashirikisha na wengine. Kwa sababu kama Mathayo asingeandika ushuhuda wa mama Mkananayo, kama Marko asingeandika ushuhuda wa mama Mkananayo, tungekuwa wapi leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninakushirikisha hili na wewe ujiandae. Tunapoenda kushiriki chakula cha Bwana, ni zamu yako leo. Kama ni kwa ajili yako au kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu.